السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ikiwa katika mwendelezo wa maudhui zetu hizi ambazo tulizianza kuanzia mwanzo wa mwezi wa Rabiul Awwal mpaka hapa tulipofikia leo, ikiwa ni mwezi 17 Rabiul Awwal mwaka 1446 Hijiria. Tuendelea na mada kama mlivyofahamu ni kuhusiana na bid'atul ihtifali bil maulid an-nabawi sharif, uzushi wa kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huu mwezi wa mfungo sita. Na tulijua huko nyuma ya kwamba awalu man ibtadaa hadhihi albid'a, watu wa mwanzo kabisa kuzusha uzushi huu humu albatiniya, marafidha mashia albatiniya alladhina aradu an yughayyiru ala an-nas dinihim, na lengo lao ilikuwa wanataka kuwabadilishia watu dini yao, wa an yaj'alu fihi ma laysa minhu, na ili waweze kuweka katika dini mambo ambayo hayamo ndani ya dini. Limadha? Liibadihim amma huwa min dinihim, ili waweze kuwaweka mbali na yale mambo ambayo ni ya dini yao. Al-Imam Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala asema fa ishghalu an-nas bil bid'i, kwani kuwashughulisha watu na uzushi tariqun sahlun liimatati sunna, ni njia nyepesi sana ya kuzua sunna, walbu'di an shari'ati llahi as-samha wa sunnatihi sallallahu alayhi wasallam al-mutahhara, na kuweka mbali watu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria samehevu na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilizotaharishwa. Kwa unakuta lengo na madhumuni lilikuwa ni hilo la kuanzishwa ihtifalu maulidi nabawi sharif, kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilikuwa lengo kubwa ni hilo, watu washughulikie maulidi. Vile ile siku ambayo yanasomwa asubuhi yake watu waanza kudiscuss maulidi ya mwakani na mchango wake na nini na nini. Basi watu shughuli ni hiyo. Maendeleo ya Uislamu hayaangaliwi, watoto hawahifadhi Qur'ani, watoto hawahifadhi sunna, hadithi za Mtume, hakuna mihadhara ya kina mama inawafanya wawe na elimu ya dini, hakuna mihadhara ya maelekezo kwa kina baba na nini. Huwezi kusikia shirki inakatazwa wala bid'a inakemewa wala nini. Hayo ndiyo ambayo walikuwa wanayataka Arrafidha al-Ubaidiyuna alayhim min Allah ma yastahiqun. Kwa hiyo arbabu almawalid baada ya kushikamana nayo hayo maulid, kama inavyofahamika ya kwamba ahlul bid'a wazair wao wanaitakidi kitu kisha baadaye wanatafuta dalili yoyote ile, ili mradi aweze Kukamata mahali ukimuuliza kwamba dalili hii hapa, sitafanya hivi kwa sababu dalili tunayo. Iwapi? Kwani hujui kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu? Kwa nini? Asherehekea siku ya kuzaliwa kwake, afunga siku ya Jumatatu. Sasa mbona nyinyi mnasema kusherehekea haifai? Cha ajabu sasa, Mtume alishinda na njaa, maana kafunga, anayefunga ashinda na njaa sio? Lakini wanasema sisi tutafuta staili yetu nyingine ya kula. Sasa hiyo ndio shubha yani. Nilisema nitazungumza tu shubha tano inshallah Allah akijalia. Hiyo ndio shubha ya nne. Shubha ya tano ni ndefu kidogo. Fa ala kulli hal, hii shubha hii قال الإمام التويجري رحمه الله تعالى: ومن الشبه التي استند إليها القائلون بالاحتفال بالمولد النبوي الشريف، miongoni mwa shubha ambazo wanazitegemea wale wanaosema kwamba inajuzu kusherehekea maulidi ya Mtume, ma rawahu al-Imam Muslim, ni ile hadithi aliyoipokea Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, min hadithi Abi Qatada, ambazo ni katika hadithi za Abu Qatada alladhi jaa fihi, ambayo ndani yake imekuja maneno yafuatayo: wasuila an sawmi lithnaini, aliulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu. Qala, akasema dhaka yaumu wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo nilizaliwa ndani yake, nilizaliwa katika siku hiyo. Wa yaumu bu'ithtu fihi, na ni siku nilitimilizwa. Yauma bina dharf, dhaka yauma nikifanya ni dharf, wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo nilizaliwa ndani yake. Wa yauma bu'ithtu fihi, na ndiyo siku ambayo nilitimilizwa ndani yake. Au unzila alayhi fihi, au aliteremshiwa Qur'ani katika siku hiyo. Hadithi hii haina gogoro, hadithi haina gogoro. Akhrajahu al-Imam Ahmad bin Hanbal fi musnadihi wa rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi wa hakadha rawahu Ibn Khuzaimah. Hadithi haina shida, sahihi, lakini tatizo mafuhumu, ufahamu. Ndio maana tukawaambia watu, ya ikhwata, hizi nususu za kitabu na sunna yatakikana tuzifahamu kama walivyozifahamu salafu saleh, wema waliotangulia. Ufahamu wetu sisi ni kasir, ni mfupi sana. Basi faqalu, wakasema hadha dalilun ala annahu sallallahu alayhi wasallam, hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuadhimu yauma maulidihi, alikuwa akiadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Wa kana yu'abbiru an hadha at-ta'zim, na alikuwa akielezea hiyo heshima hiyo ya kuadhimisha, akielezea bisaumu, kwa kufunga, maadamu yeye alikuwa anafunga. Wa hadha fi maana al-ihtifal, na hiyo ni katika maana ya kusherehekea. So kusherehekea kuna staili nyingi. Kwa hivyo nasi tutasherehekea kwa staili hii tunayosherehekea. Faljawabu an hadhihi shubha, jawabu ya hii shubha kuna vipengele. Kipengele cha kwanza, anna rasula, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yasum yauma wiladatihi, hajafunga hiyo siku aliyozaliwa tu peke yake. Kama ni hivyo angefunga mara moja kwa mwaka. Yeye hajazaliwa Hiyo siku aliyozaliwa, hajafunga hiyo siku aliyozaliwa tu peke yake. Unaona, wa huwa al-yawmu athani ashara, ambayo ni siku ya mwezi 12 min Rabi'in al-awwal, ya mwezi huu wa mfungo sita. Alikuwa hafungi siku hiyo, bali ilikuwa hiyo siku inaweza ikafika ya mwezi 12 Rabiul Awwal na ikawa sio Jumatatu na wala asifunge. In sahha, kama itafiki annahu kadhalika, kwamba mambo yako hivyo. Wa innama sama yauma lithnaini, bali yeye alifunga siku ya Jumatatu. Yeye alifunga siku ya Jumatatu alladhi yatakarraru maji'uhu fi kulli shahrin arba'a marrat, ambayo inakariri, ambayo inakuja kila mwezi mara ngapi? Mara nne. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu huo alikuwa kwa mwezi afanya maulidi yake mara nne, si ndio? Kama tukisema kufunga ndio maulidi yake hayo. Haya, mbona watu wafanya mara moja kwa mwaka? Yakitakikana alikuwa aigwe yeye fanywe mara nne, sio? Kama kwa hiyo taabiri, kama kufunga nini ni maulidi, ni kusherehekea maisha. Lakini kwa hakika Mtume alayhi salatu wassalam kana yasumu, alikuwa akifunga siku ya Jumatatu kila wiki, zinakuja mara nne, kila mwezi zinakuja mara nne, kila wiki ipo. Na sababu anayomfanya afunge ni sababu mbili. Kwanza ni siku aliyozaliwa, pili ni siku matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, hiyo riwaya nyingine hiyo. Jumatatu tutaona. Tayeb. Qala, sema wa binaa ala hadha, na tukijengea hoja yetu kwenye hilo, fatakhsisu yauma thani ashara, kuihusisha siku ya mwezi 12 min Rabi'in al-awwal, ya mwezi wa mfungo sita, bi'amalin, kwa kufanya matendo, ma duna yaum al-ithnain, na wala isiwe ni ile siku ya Jumatatu ambayo kwamba Mtume alikuwa anaifanya min kulli usbu', kila wiki, yutabaru istidrakan ala shari', hiyo inahesabika ni kuikosoa sheria au kuiona kama vile haijatimia, kuitimiza sasa, au kuiondolea nini alab, kama vile kuna mkanganyiko fulani. Hiyo ndio istidrak. Wa tashihan li'amalihi, na ni kusahihisha matendo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama vile alikuwa akikosea. Wama aqbaha hadha in kan, na ni ubaya ulioje wa hili jambo ikiwa kweli watu wanaitakidi hivyo, waliyadhu billah. Ba nimesema kuna vipengele ba anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam yakhus yawm al-ithnain, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaihusisha siku ya Jumatatu bisiyami, kwa funga, bal kana yataharra siyama al-ithnain wal-khamis, alikuwa akitafuta na akikupia kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam zimwendee, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnain wal-khamis, Yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatatu na Alhamisi. Wa uhibbu, na mimi ninapenda, an tu'rada amali wa ana saimun, yapelekwe matendo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa mimi nimefunga. Kwa hadithi hiyo kaipokea al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani fi musnadihi mjilidi wa 5 ukurasa 201. Kadhalika rawahu al-Imam Abu Daud fi sunanihi juzu ya pili ukurasa 814 katika kitabu As-Siyam hadithi nambari 2436. Kadhalika al-Imam Abu Isa Tirmidhi fi sunanihi hadithi nambari kwenye mjilidi wa pili ukurasa 124 katika abwabu as-sawm hadithi nambari 744. Waqala hadithun hasanun gharib rawahu al-Imam an-Nasa'i fi sunanihi. Falistidlal bisawmi yawm al-ithnain, kutoa dalili kwa funga ya siku ya Jumatatu, ala jawazi al-ihtifali bi bid'ati al-maulidi, kwamba hii ndio lajuzisha kusherehekea uzushi huo wa maulidi, fi ghayati at-takalluf wal-bu'd, ni kujikalifisha na kuligagamiza jambo ambalo si mahala pake, sababu kwa mbali mbali hapo. Huyo alikuwa afunga, hawa wala sio vitu viwili vitofauti. Nukta nyingine jimu hiyo, idha kana almuradu min iqamati almaulid huwa shukru Allah, ikiwa yanayolengwa hapo na yanayotakwa kwenye kusimamisha hayo maulidi na kuyafanya ni kumshukuru Allah ala ni'mati wiladati rasuli, kwa hii neema ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fihi, fa inna almaqula walmanqula, akili na nukuu dalili zilivyokuja, yahtamu an yakuna shukr, inaelekeza kwa mkato kabisa iwe kushukuru huko min naui ma shakara ar-rasul, ni kwa aina ile ile aliyoshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam rabbahu bihi, alimshukuru Mola wake kwa shukrani hiyo, kwa staili hiyo. Wa huwa sawm, nako ni kufunga. Wa alayhi falnasum, hivyo basi na sisi tufungeni kama mtume alivyofanyaje, alivyofunga. Ghaira anna arbab almawalidi, isipokuwa mabwana wa maulidi, la yasumunahu, wao hiyo siku hawaifungi. Lianna siyama fihi muqawama, lianna siyama fihi muqawamatun lishahawati nafs, kwa sababu kufunga ndani yake kuna kuikandamiza nafsi kwa matamanio yake unayakandamiza. Bihirmaniha min ladhati at-ta'am, kwa kuinyima nafsi ladha ya chakula, washarab, na ladha ya vinywaji. Wa hum yuriduna dhalika at-ta'am washarab, na wao wanachokitaka ni hivyo vyakula na vinywaji. Fataarada algharadan, yakagongana malengo mangapi? Mawili, lengo hili na hili huko. Faatharu ma yuhibbun ala ma yuhibbu Allah, wakachagua kile wanachokipenda wao kinyume na kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha bi'ainihi a'zamu zalal, na hili kwa uhakika wake ni kuteleza kukubwa sana, inda ahli albasira, mbele ya watu walio na uoni wa elimu. Na badali anna rasul sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam simwendee, lam yudif ila siyami ihtifala, Mtume alayhi salatu wassalam hajaongeza kwenye ile funga akawa anasherehekea tena, Mpaka tuseme siku ya kusherehekea. Kahtifali arbabi mawali, kama sherehe zinazofanywa ni mabwana wa maulidi. Min tajamuati, kiwemo watu kukusanyika, sema hajakusanyika na kundi, hajafunga na kundi zima, na kuita watu wa vijiji vyote Tabuk waje, watu wa Tabuk waje, watu wa Taif, watu wa Abha na makundi yao. Kuna nini? Siku aliozaliwa Mtume, Mtume pia akafunga leo jamaa, akawaita watu, watu wakasherehekea pamoja. Mtume alikuwa akifunga peke yake, tena pia watu hawamjui, wafanya kumuuliza mbona umefunga leo Jumatatu? Sasa niache nifunge leo, leo ndio siku ambayo nilizaliwa na ndio siku ambayo matendo yanapelekwa kwa Allah. Afanya kuulizwa, kama sikuulizwa watu pia hawajui. Kwa hiyo min tajamuatin, ikiwemo watu kukusanyika pamoja, wa madaihi, kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ambazo zingine mpaka zinachupa mpaka za pita ile makamu nubuwa, zinapita pale. Hadha alhabibu ma'a alahbab qad hadara wa samaha alkulla ma qad mada wajara. Miongoni mwa kasida za Hasan al-Banna as-Sufi, mwanzilishi wa Ikhwan al-Muslimun, Muslim Brotherhood, alikuwa ni msufi yule bwana, basi alikuwa akihudhuria kwenye maulid. Miongoni mwa kasida anazoziimba anasema hadha al-habibu ma'a al-ahbab qad hadara, huyu kipenzi pamoja na vipenzi wake amehudhuria. Ametoka Madina kwenye kaburi lake huko, amehudhuria kwenye maulidi Misri. Alikuwa Misri huyu bwana. Baada ya kuhudhuria, wasamaha alkulla ma qad mada wajara, na amesamehe madhambi yote ya watu waliokusanyika hapa yalopita, yeye kasamehe Mtume huyo. Sasa huoni kwamba hii sifa imepitiliza? Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema la tutruni, nisifu kupitiliza ya ikhwata, msinisifu hivyo. La tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, kama manasara walivyomsifu Isa bin Maryam. Fa ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah tu na mjumbe wake. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, semeni tu mja wa Allah na mjumbe wake. Katika sehemu nyingine anasema semeni vile mnavyoniita tu Muhammad Rasulullah, basi tosha. Mbona mnipe sifa ambazo si zangu? Fala kulli hal, na ndio pale unaposikia hata huko kwetu maulidi yamefika kiamu bwana, alafu yakishafika kiamu watu waimba kasida gani yafanana ile ile ya Hasan al-Banna, ya Nabii salamu alaika, asalimiwa kafika pale kwenye maulidi, watu wasimama ta'azzuman, ta'dhiman lahu, kumuadhimisha msimama. Ndio maana asalimiwa kwa watu kumwashiria kabisa. Fa'ala kulli arbabu almawali, Allah waongoze, wanachokifanya ni mtihani mkubwa sana. Qala al-Imam Tuwaijiri wa anghamin wa tuqghani wa ta'amin wa sharabin, na vyakula na vinywaji. Afala yakfi, hivi hili halitoshi? Afala yakfi al-ummata ma kafa nabiyaha, hivi halimtoshelezi umma huu lile ambalo lilimtosheleza mtume wa umma huu? Kile kitu ambacho mtume kilimtosheleza sisi akiwezi kututosheleza. Maana yake ni kwamba ibada alizozifanya mtume zikamtosha, sisi hapa hazitutoshi mpaka tuongeze zetu. Wayasauha ma wasi'ahu, kile ambacho kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakifanya na akatosheka nacho. Sisi nasi hatuwezi kukifanya hicho tukatosheka nacho, ya ikhwata. Wa hal yaqdiru aqilun an yaqula la, hivi kuna mtu anayejifanya na akili ndefu anayeweza kusema hapana, hakitutoshi hicho kilichomtosha Mtume? Lakini jana nilikuwa nikifuatilia baadhi ya akwali za baadhi ya mashehe kwenye mitandao. Kuna bwana mmoja Mwarabu asema, nyie mwasemaje bwana, mwatafuta dalili ya kusherehekea maulidi ya Mtume? Dalili yetu sisi ni upendo wetu, kule kumpenda kwetu ndio dalili hiyo. Dalili ni mioyo, moyo wangu mimi ndio unanionyesha kwamba ninampenda sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio dalili yetu tosha. Tafuta dalili nyingine. Kusherehekea maulidi ya Mtume si kwamba tu Mtume katahadharisha kusema iyakum wa muhdathatil umur, sio halitoshi hiyo. Angesema haswa kwamba jamani, msipige maulidi siku yangu niliyozaliwa, msisherehekee. Tungekhalifu hiyo kauli yake tukasherehekea. Kwa nini? Kwa sababu tunajua angekuwa anasema hivyo kujishusha, ili watu wasimsifu sana. Kama vile mtu anaweza akawa yeye ni shekhe, akasimama mtu akamsifu, asaja mimi jamani sijafikia huko, msifanye hivyo, mimi mbona ni mwanafunzi tu, mashehe wako na nini. Anafanya hivyo huyo mtu kujishusha, tawadhu, kwa ule unyenyekevu alionao, lakini haimaanishi hajafikia hiyo daraja. Kwa hivyo yeye hata angetuambia msifanye hivyo, tungejua anafanya hivyo kwa kujishusha tu, lakini hakika anastahili. Kwa tungeikhalifu hiyo kauli yake, ndio tungesherehekea sana zaidi. Kwa hiyo mtapata tabu sana, hata msemeje, sisi hatuwezi kuacha, maana dalili ya hili ni mapenzi yetu kwenye mioyo yetu. Labda muitoe mioyo muitupe huko pembeni. Sio huyo mtu mnamuelewa hata kwa mbali kidogo. Ni shekhe mkubwa, nasema hana kitu. Ni shekhe mkubwa sana. Kwa hiyo anasema hata Mtume angesema msifanye, tungefanya. Hili linanikumbusha yule bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi, mwanzilishi wa Ushia. Alipoletewa taarifa Ali bin Abi Talib amefariki, asema hata mngekuja watu 70 mkatoa ushahidi, tena ushahidi wa watu waadilifu, tungejua Ali bado hajafa. Ali hawezi kufa mpaka aimiliki ardhi. Ali hawezi kufa mpaka aondoe ujeuri kwenye hii ardhi. Ali yuko juu mbinguni, atarudi. Waradu sautuhu, na jiradi ikipiga wakati mvua yanyesha, ile guruguru lile, sauti yake ile likipiga, wanasema alayka salam ya amira almu'minin. Walbarqu dawuhu, na ule umweko ule ni mwangaza wake ule. Sasa lile ndio linanikumbusha haya maneno. Fa ala kulli hal, asema wa idhan falima alistiyatu ala shari'i, kwa nini sasa kama ni hivyo kuizulia sheria uongo wataqaddumi biziyadati alayhi, na mtu Kutangulia kuzidisha mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu, hali yakuwa Allah mtukufu anasema katika suratul Hashr aya ya 7, wama atakum rasulu fakhudhuhu, aliyokupeni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, aliyokatazeni komeni, wacheni. Na mtume alikataza bid'a. Wayaqulu ta'ala, na Allah anasema katika suratul Hujurat aya ya kwanza tu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. Kafanya mambo ambayo wao hawajaamrisha, nyinyi mwayafanya tayari. Wattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha sami'un alim, hakika Allah ni msikivu mjuzi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallam anasema, iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu na mambo ya kuzuka, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila jambo la kuzuka ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu. Na miongoni mwa uzushi ni kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema tena, inna Allaha hadda hududa, hakika Allah aliweka mipaka, fala ta'taduha, msivuke mipaka hiyo. Wa faradha lakum faraidha, na akawafaradhishieni nyie mambo ya faradhi, fala tudayihuha, msizipoteze hizo faradhi. Wa harrama ashyaa, na akaharamisha vitu, fala tantahikuha, msiviendee mkavifanya. Wataraka ashyaa, na kuna vitu akaviacha akavinyamazia tu, fi ghairi nisyani, bila yeye kusahau, maana Allah hasahau. Wama kana rabbuka nasiya, mola wako hasahau. Walakin rahmatan lakum, lakini anafanya hivyo ni huruma kwenu nyinyi. Faqbaluha, vikubalini, wala tabhathu anha, wala msianze kutafuta tafuta hili lilikuwepo, hili alipo, kwa nini hili halija kuwepo? Hapana, kufanya hivyo makosa. Kwa hiyo hii ni shubha ya ngapi? Ya nne. Imebakia kidogo tu inshallah, kama mihadhara miwili tumalizane na hizi shubuhati, kisha tuingie kwenye masomo yetu ya kawaida. Tuingie kwenye masomo yetu ya kawaida kwenye nawaqid al-Islam, sio? Aiyo. Kwa hiyo tutaishiria hapa kwa leo. Nasallallahu tabaraka wa taala an yanfa'ana bima qara'na. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jazakumullahu khairan.